Unioni wala unisikii mwanao, msifanye mazishi nikiwa hai, yatatimia malengo yao. Sio kifo cha ghafla wala ajali, Mungu msimlaumu bure. Mnazika mgomba, mimi nipo hai, wamenifanya msukule.
Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 raia pale Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview nipo na Y Prince. Mshikaji bwana, sababu kubwa ya kutuleta hapa ni video clip ambayo imetrend huko TikTok, inamuonesha akiwa na Founder TZ na pale chini bonge la hashtag la Msukule. Kuna project yoyote ambayo inakuja ama vipi? Mambo ni haje, mambo ni gani? Tanzania, mimi naitwa Mwanamboka_255, unaweza kanicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So leo naishi na mshikaji wangu huyu, ni familia Y Prince kama kaa sana, harakati zile zile, maisha kama yale yale, au unayasukuma kwa nguvu mwana?
Kama utawala mzee. Da, Mungu anafanya pesa. Yeah, fresh kabisa. Ah, hamna, so ajua.
Okay.
Yeah, bado na force nini, so ajua. Kabisa.
Poa, miaka kama 4 nyuma ndo nilianza kufuatilia kazi zako, na kazi ya kwanza kuiona kutoka kwako na ilikuwa ni Atarudi ya kwake Harmonize. Hili ilikuwaje? Idea ilikujaje? Ni mtu alikutafuta mfanyakazi au ilikuwaje kwaje?
Ah, ile idea nakumbuka tulikuwa studio kwa Twalis. Yeah, tulikuwa Twalis pale tufanye cover yoyote na ilibidi tuanze na cover ya Lava Lava ya my bro.
Okay.
Ile Gundu. Sasa kufanya fanya, kuna brother fulani anaitwa Mr. Nana akasema, "Ah, hapana, tusifanye hiyo. Sasa kuna ngoma mpya ambayo imetoka Harmonize inaitwa Atarudi. Hiyo ndio inavuma vuma sasa. So najua mzee wangu. Kwa hiyo tukasema hii tunaifanya hii, lakini tusifanye kama alivyofanya yeye. Kwamba sisi yani tutachukua maneno yetu sisi, ile Atarudi sisi tukaita Utarudi. Yeah, kweli blaza akani bless pale akaandika, sababu ile ngoma sikuandika mimi, aliandika blaza kama yeye. Akaandika fresh, mimi nikaja nikapita fresh.
Right.
Yeah.
Utarudi, utarudi mama, utarudi, unatupenda sana, utarudi, utatuletea zawadi, utarudi, mbona kimya kimetawala.
Poa. Labda tuongelee udogo ambao ulikuwa nao kipindi kile. Ulikuwa na umri miaka mingapi?
Kipindi kile nilikuwa na miaka 13.
Miaka 13.
Ndio.
Sasa hivi nini ni baba mzima.
Ah, kweli kabisa najua.
Yes, poa. Na tuongelee kwanza kipindi kile ambacho unatengeneza cover ya Atarudi. Okay. Kuna changamoto zote ambazo ulikutana nazo na labda ilikuwa safari ya ngapi wewe kuingia studio na kutengeneza kazi?
Ah, changamoto zipo tena kubwa sana.
Right. Okay.
Kwa sababu kuna kipindi kabla sijaingia studio, kuna studio fulani ipo pale Tabata.
Right. Okay.
Yeah, nilikuwa naenda pale na blaza yangu, tukaenda pale. So unajua unaweza tukaenda pale afu yani mnapanga session fresh kwamba mnaingia bwana, lakini ukifika pale unakuta mtu mwingine kashaingia afu sasa mtu udogo bwana hivi na hivi bwana, so unajua maneno kibao, kwa unakuta njooni kesho, baridi bro, hamna shida.
Okay.
Kwa unaenda nauli huna, inabidi utembee, na ucheki una kambagala huko ndani kwa ndani, so unajua bwana mzee.
Okay.
Hivyo changamoto ni kubwa sana, nyingi sana ambazo tumezipitia kabisa.
Yeah. Lakini nimekutana na baadhi ya screenshot ambazo zinaonesha na hiyo ipo. Japokuwa tunaelewa wasanii waga ni watu ambao wanaweza kaposti kitu na akafuta, lakini Harmonize aliwahi kuposti ile clip na akatabiri kuwa wewe ni king of new generation.
Kweli kabisa.
Sawa, wewe ulijisikiaje baada ya kumuona Harmonize ameposti clip yako ambayo ulikuwa unaimba Atarudi na akawa ameweka moja ya caption bomba kabisa?
Da bro, unajua
Yeah.
kitu kikubwa sana kwa sababu ukicheki kile maneno ni mengi kwamba dogo hivi na hivi, kucheki mtaani hivi na hivi. Unaona kuta hata wazazi wenyewe wanasema achana nayo bwana, bora ufanye kitu fulani hivyo, achana nayo, unaona bwana wanaleta shida hivi na hivi.
Right.
Lakini unasema hamna bwana, masi bwana, tukazi bwana kitu fulani. Yeah, ni favorite yangu. So maneno mengi sana ambayo yaliongeleka, lakini siku ambayo anapost kile kitu, mimi pia blaza wangu ndo aliona kile kitu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa sababu hata ile nyimbo ambayo tumeachia yani kwa kama yani imezima upepo kabisa kwamba yani kama unajua ile tunatoka tunajitafuta bwana. Na kweli tunajitafuta, lakini sasa ni bro alipokuja ku bless mwenyewe kitu kilionekana sana. Yani hadi sasa hivi bro, sidhani kama kuna ngoma yoyote Ya watoto kama si hapa ambayo inaweza kufika kwenye level kama iliyofika ile ngoma.
Na cheki YouTube hapa ni kama viewers milioni 20.
Na 4 ya ambao bro yake na milioni 25. Ya, kweli ni kitu ambacho kilinipeleka mbali sana ambacho sitoweza kusahau kwenye muziki wangu.
Right.
Ni kweli.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, kama miezi miwili, kuna kazi ambayo inafahamika kama Nakupenda mmefanya na Lord Music. Yes, poa. Poa, connection ilikuwaje kukutana na Lord Music?
Hiyo kazi ya meneja.
Kazi manager.
Ya meneja yangu Sele Jombe, yeye ndo kila kitu sababu yeye anajuana nao sana. My brother ale pale kwa akatafuta bwana mdogo wangu hivi na hivi. Bro naye akaona mdogo ana kitu afu shabiki yangu sana, unaona? Kwa akaona basi hamna shida, kutane studio tufanye jambo.
Mimi bado nakupenda, bado nakupenda,
Nakupenda,
bado nakupenda.
Na pia tukafanya jambo kweli, location akatokea, tukaua chupa kama unavyoliona mzee wangu kabisa.
Yes, naona kazi kubwa.
Na
Yeah, naona kazi ni kubwa sana. Vipi kazi ya Nakupenda poa? Yes, Nakupenda. Aliandika nani? Uliandika wewe au aliandika Lord Music mwenyewe alafu akaleta project mkawa mmefanya?
ile nyimbo niliandika mimi full verse ya kwanza na ya pili, lakini bro alipokuja yeye pale akatoa verse ya kwanza kaeka yake, kwa mimi nikabakia na ya pili.
Wewe ulijisikiaje baada ya Lord kutoa yani verse ambayo ulikuwa umeandika, wewe ulijisikia da mimi siwezi au vipi?
Hamna, unajua bro, sio hapo niseme kitu. Ujue kila mtu na kichwa chake. Ya, mfano tuzungumzie yani mimi nimeandika pale, si ndivyo? Lakini bro kaja pale na mizuka yake. Kaona mimi siwezi kupita hapa, mimi na mistari yangu ipo kichwani hapo naweza kupita hapa. Na ukiangalia kweli bro kanyoosha sana.
Yeah.
Kapita vizuri, mistari inaeleweka, unajua ba. Yani tuache unafiki.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimejisikia vizuri. Yani pointi ya kwanza kabisa kufika studio, ule wito ambao tulimuita akafika.
Right.
Kufika location ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Kweli.
Wewe ulijifunza nini kupitia Lord Music baada ya kufika pale? Nini amekuta ngoma umeiandaa kila kitu, akatoa verse yako na kuweka kwake?
Acha kujifunza hapo kwamba
Yeah.
cha kujifunza kipo, yani cha kujifunza kipo tu.
Kipo tu.
Kipo tu.
Sio cha kuweka public kwenye media, sio?
Kujifunza kipo tena kikubwa sana.
Okay. Yeah. Kazi yako ya kwanza kupanda kwenye YouTube channel yako ni Nitarudi cover ya kwake Harmonize. Okay. Sasa hivi ni kama miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 2018
Okay. Kipi ambacho kimeongezeka kwenye sanaa yako?
kimeongezeka kikubwa sana kwa sababu ile ngoma ndio ilonitambulisha kwenye ulimwengu wa sanaa. Yeah, kwamba yani unajua hadi sasa hivi unasema kwamba mimi nikipita, yani mtu anasema yule ndo aliimba utarudi bwana ila Harmonize.
Yeah.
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 Huyu bwana ndio hivi na hivi. Kwa hiyo unaona bado ngoma inaishi.
Bado.
Yeah, bado ngoma inaishi. Na kweli una kadi yani hata kwenye mitandao ya kijamii mfano YouTube unaona kila siku inazidi kuongezeka chat, so unajua.
Right.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu yani ni ngoma ambayo imenileta kwenye ulimwengu wa sanaa. Ni ngoma ambayo naiheshimu sana.
Yeah.
Ni ngoma ambayo na muda wote yani naweza nikakaa yani naisikiliza kwa sababu yani inanikumbusha mbali sana kwenye safari yangu hapo nimetoka hadi sasa hivi. Sijafika pale ambapo nahitaji, lakini alhamdulillah kidogo njia unaiona bro.
Yeah. Jana video clip ambayo imetrend TikTok ni video clip ambayo inakuonyesha wewe na Founder TZ mkifanya challenge fulani. Alafu pale hashtag kubwa nini au ujumbe mkubwa ambao umelengwa pale ni kuwa kesho Jumapili ya kibabe ngoma itakuwa out. Sawa. Labda ile project ilikuwaje? Kuna siri yoyote ambayo ipo ndani ya ile ngoma au kuna maisha ya uhalisia ambayo umeyaimba kwenye ile ngoma?
Maisha yapo bro. Mimi unajua bwana. Ila maisha ni hapo. Ya, Founder ni msanii ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Ya, ila kanikuta kwenye game.
Right.
Yeah. So kama mdogo wangu nikaamua tufanye kitu, so unajua bwana, sasa mdogo wangu anapambana, mimi napambana, lakini lengo letu wote ni moja kwamba tufike sehemu fulani tuweze kusaidia familia zetu. Kwa hiyo nikaamua baridi, sababu mdogo wangu bwana hivi na hivi, tuliwasiliana. Mimi kipindi nakumbuka nipo Tanga kama wiki mbili nyuma hivi.
Right.
Nipo Tanga, ya, akanipigia simu, da bro hivi na hivi, tukutane studio tuwe jana.
Yeah.
Nikamwambia hamna shida, lakini mimi sasa hivi nimesafiri kidogo. Nikirudi Dar es Salaam mtaua mdogo wangu.
Poa poa bro. Kwa hadi nimerudi, so ajua kaambia baba mimi nisharudi hivi na hivi. Poa poa bro. Wakaja pale kwa Telio Master. Ya, tukaua jambo, kwa jambo kama hivyo. So ajua idea tulipata pale pale.
Yeah. Idea ilipatikana kule kule studio.
Kwa sababu siwezi kufanya naye nyimbo ya mapenzi mdogo wangu. Ya, kwa hiyo tunatafuta nyimbo ambayo itagusa jamii, nyimbo ambayo itakuwa ni yani nyimbo ambayo kwamba rika yote unaweza kuisikiliza. Unaona, kwa kama basi mdogo tufanye idea hii hapa, mimi nikaandika ngoma wangu hivi.
Yeah.
Na
Na wakati ambao mnaiandaa ngoma ya Msukule, sawa, tunaelewa hata kama idea mmetoa pale pale studio, producer anakuwa na share kubwa sana. Hili neno toa, hili weka, hili toa, hili weka. Maneno matatu ambayo producer aliondoa kwenye ngoma nzima.
yani kivipi, yani sijaelewa.
Yaani hili shairi bwana toa, weka lingine. Yaani kama mabadiliko fulani ambayo producer aliyaweka wakati ninyi mnatengeneza ngoma pale studio, matatu tu ambayo alibadili kutoka kwenye ngoma yenu. Hii bwana, hii toa, hii toa, hii toa. Yeah.
Sasa sawa, unajua mzangu, lakini yapo tena sio matatu.
Poa.
Alitoa mengi mengi kidogo, ambia ile haijakaa, tafuta nyingine. Poa bro.
Yeah. Okay.
Ile imekaa lakini bado kama lina muonekano sana kutokana na hii mistari ambayo ipo hapa.
Right.
Fresh.
Okay.
Mistari ipo.
Yeah.
Ila nimesahau sahau.
Right. Mama ambaye tumemwona kwenye challenge ya Msukule ambaye amepostiwa huko TikTok, okay? Ni mamako mzazi?
Hapana.
Sio mama mzazi. Labda wewe ni mfuatiliaji wa comment.
Anafuatilia.
Ni jambo linapopostiwa nini kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, wapi, unafuatilia sana comment.
Ya, anafuatilia. Kwa sababu pale unapofuatilia comment unapata kujua vitu vingi sana. Kwa mashabiki huyu anataka hivi, hivi na hivi. Kwa comment muda mwingine huwa zinasaidia kwa sababu pale kila mtu anatoa ushauri wake. Sio kila mtu anatoa ushauri mbaya, sio kila mtu anatoa ushauri mzuri. Lakini point kila mtu atatoa bwana hivi na hivi hivi, hapa dogo hivi na hivi. Wewe pia utaenda kuwachanganua kwamba hapa inabidi nifanye hivi hivi na hivi, utapata kitu kizuri sana.
Yeah.
Na
Audio inatoka kesho ambayo ni Jumapili. Video tutegemea lini?
video surprise hiyo.
Surprise.
Yeah, kama audio tumeanza kutangazia siku mbili kabla.
Yeah.
Kwa
Unajiona wapi baada ya miaka 5?
hapo nisema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Right.
Allahu ya'lamu, sababu mimi ndoto yangu kubwa ni kufika mbali sana. Na naamini mashabiki zangu watapozidi kunipa support, upendo wao, juhudi ambazo zitazidi kunipa mimi nguvu ndizo ambazo zitafanya mimi nizidi kufika mbali. Kwa sababu na pale nilipotoka na sasa hivi nilipo ni sehemu tofauti kabisa. Kwa naamini kadri ninavyozidi kwenda na sehemu nayo itazidi kwenda. Na
Wakati ambao mlikuwa mnatengeneza audio ya Msukule, matarajio yenu yalikuwa ni ngoma itapenya kama ilivyopenya huko TikTok, au yaani ilikuwa ni ile acha tu tuachie yote tumwachie Mwenyezi Mungu?
unajua unapoingia hadi sehemu kufanya kazi na unaona kabisa hii kazi ni kubwa, lazima uwe umewekea malengo makubwa sana. Huwezi kuingia sehemu tu afu tunafanya ili mradi imefanywa tu bwana. Lakini unajua kabisa mimi nafanya hiki kitu na nagharamia kitu fulani, najua kitalipa sehemu fulani na kitanifikisha mimi sehemu fulani. Kwa Msukule tumefanya kiukubwa sana, tunaamini ni kubwa sana. Kama hivyo tumepost na mashabiki zetu TikTok wanafanya vitu vikubwa sana ambao hadi challenge nyingi sana.
Right. Challenge nyingi.
Kwa hiyo naamini tutapokuja kuiachia official audio yenyewe itafika mbali sana.
Right.
Na
Akitokea msanii kama Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba, okay, wakahitaji kuweka sauti kwenye kazi ya Msukule. Alafu wote meseji zao zimeingia hadi saa 1 dakika 1, au sio bwana? Yupi ambaye unaondoka naye studio? Yeah.
wote ni wasanii wazuri kwanza nianze, afu wote
Lakini hapo anatakiwa uchague mmoja tu, wote hawatakiwi kushiriki kwenye ngoma moja.
my brother, unaona?
Sawa, mablaza wote, lakini hawataki kushiriki kwenye ngoma moja wote watatu.
Moja anataka nyimbo moja.
Nyimbo moja.
Sawa, hilo swali so. Hilo swali hawataka wote. Sasa hiyo teka wote tu mzee wangu sasa. Sasa Fonda mimi, Kiba, Mondi, Chichamo, unajua wote wanatia.
Yeah. Okay. Yeah. Wote unaweka kwenye ngoma moja.
Wote wanajua mzigo kutoka mbali, sio tena.
Asante sana kwa time yako. Alipo la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na ndugu zetu ambao wanatuwatch time hii, supporters ambao wanafuatilia kazi zetu.
Kwanza nawapenda sana na nashukuru sana wanapozidi kunisupport. Mimi Y Prince hawezi kuwa Y Prince bila nyie mashabiki zangu, sababu nyie ndo mnafanya hadi mimi naitwa Y Prince. Ya, msiache kusubscribe kwenye channel yangu na ya kushare, kucomment, like ni vitu muhimu sana. Mkae tayari muda wote mcheze kwenye YouTube channel.
Yeah.
Ya sababu hicho muda wote.
Kitanuka huko. Kitaumana. Unyama ni mwingi au ududu ni mwingi?
Unyama ni mingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mingi sana.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview nilikuwa na familia brother from another mother ambaye ni Y Prince. Kesho Jumapili atadondosha ngoma yake hiyo ambayo ni hit, naweza nikasema hivyo, japokuwa kesho yetu hatuijui ikoje, lakini kwa mtazamo wangu mimi nasema ni hit. Hiyo ni msukule, maana huko TikTok imechafua ile kinoma noma. Tunasema hii imeenda au imerudi?
Imeenda.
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 Nikushukuru ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Tunawapenda sana. Bye bye.